Goodluck Gozbert ana trendi kwa sasa kutokana na kitu ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa TikTok. Ameweka gari ama amechoma gari ambayo alipewa na mchungaji ama mtumishi wa Mungu GeorDavie kutokea pale Arusha miaka miwili iliyopita. So kupitia TikTok ameandika, tahadhari, picha hizi hazina lengo la kuchochea vurugu, bali kutoa elimu katika masuala yanayohusu imani na misimamo ya kidini. Baadhi ya picha zinaweza zisiwe za kufurahisha kwa baadhi ya watu, tunaomba radhi. Kwa hiyo ameweka hii hapa video na hapa ameandika kabisa Goodluck Gozbert achoma gari. Hapo anaelezea namna ambavyo amekuja kuichoma gari hii ambayo ni Mercedes Benz aliyopewa na mtumishi wa Mungu huyo GeorDavie kama zawadi, si ndio? So kama hivyo ameandika Goodluck Gozbert achoma moto gari aliyopewa zawadi na Nabii GeorDavie, si ndio bwana? Kwa hiyo ndo kama hivyo anaonesha mpaka gari lina viungua na vitu kama hivyo, na hapa anaelezea ameanza kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Ameelewa vizuri, anaendelea kueleza hapa kwamba video inayoonekana hapa ni gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo ni zawadi, na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu nayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki, na najua kwamba baada ya video hii kuwa imetokea kutaibuka na mambo mengi tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Akamaliza kwa kusema hivyo. Umeelewa vizuri. So ni moja kati ya video ambayo ina trendi sana kuanzia TikTok, lakini pia watu kama wamevamia peji zake na kutaka kujua what's going on. Lakini pia utakumbuka Goodluck Gozbert amekuwa imesemekana kama toka apokee gari hii basi nyota yake ni kama imezima, hafanyi yale maajabu ambayo tulikuwa tumeyaona akiyafanya kwenye gospel. Huyu anasema kupitia ukurasa wake wa TikTok, Goodluck Gozbert anasema hakuna mpumbavu anayeweza kuchoma gari. Ukiona kitendo kama hiki ujue nyuma yake kuna mambo mengi tena mazito yaliyojificha. Kaka, wewe ndo unajua ukweli na imani yako ilivyo. Mungu akuongoze kaka. Huyu anasema kama mambo ya kiroho huyajui tafadhali usitukane wala kukashfu. Huyu anasema mbona gari uliopewa ilikuwa jeupe alafu umechoma jeusi. Huyu anasema kama unaamini Mungu ndiyo kila kitu, like hapo. Huyu anasema okay. Huyu anasema only spiritual people can understand this, kwa maana ya watu wa Mungu, watu wenye imani ndio wanaweza kuelewa hiki ambacho Goodluck Gozbert amekifanya. Huyu anasema wala wala, yani upande wangu nimefurahi na zisambazwe tu, maana utawafanyia wengi kama wewe ulivyofanya. Kwa nini lakini yani kuna kwenda bora mtu asali kwake. Imani si kila mtu anayo. GeorDavie natosha baba. Huyu anasema kuna mtumishi simkumbuki aliwahi posti akasema huyu kijana na zawadi aliyopokea pona yake achane nalo, na leo miaka imepita akafanya hivyo, liko jambo. Huyu anasema Mungu azidi kumuinua nabii mkuu Dr. GeorDavie na kumpa maisha marefu zaidi yenye utele sana. Huyu anasema kuanzia leo mimi sio shabiki yako, temana na mimi kabisa, hata nyimbo zako nazifuta kichwani kwangu, siwezi shabikia ujinga. Huyu anasema ameambiwa gari imetoka madhabahu isiyo sahihi, then mtu anashauri wapelekewe watoto yatima, kwani wao wanakosa gani mpaka wapewe zawadi ambayo sio sahihi? Wanasema ungetumia hekima ya kumrudishia aliyekupa hiyo zawadi kuliko kuichoma moto. Huyu anasema mambo ya imani haya. Huyu anasema we okay. Huyu anasema moto ukisambaa kama wa Los Angeles tutafanyaje? Okay. Huyu anasema amen, all spiritual people can understand. Ukristo ni usanii tu ulianzishwa na wakoloni wa Ulaya waliojiita wamishonari. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo.
Comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Goodluck Gozbert amekifanya? Amechoma gari ambayo alipewa na mtumishi wa Mungu GeorDavie kutokea pale Arusha. Hii hapa ni VOT Media, tuambie hapo kwenye comment yako ni nini? Umeelewa vizuri eh? Lakini hicho ndicho ambacho Goodluck Gozbert amekifanya, na hii ni moja kati ya story ambayo ina trendi sasa hivi. Watu wengi wakihitaji kufahamu what's going on, ni kitu gani ambacho bwana Goodluck kimemkuta au vipi bwana. So kila mmoja kwa upande wake anazidi kutoa maoni yake na anazungumza kadri vile ambavyo yeye ameona ni sahihi kuzungumza. Huyu anasema hakuna utumishi ulio hai hapo, yani gari umelitumia miaka yote hiyo, alafu leo unajisemesha eti ulishiriki madhabahu yasiyo sahihi. Hau huyu anasema angetoa sadaka tu kwa wahitaji kama akina Sie, hiyo roho ingejulikana mbeleni. Okay, yeye amezungumza hivyo. Anasema wewe mtumishi, si ulipewa gari jeupe jamani? Sasa imekuwaje unachoma gari ambayo hukupewa na nabii? Tuache kiki katika huduma za Mungu jamani. Ndiyo ulipewa gari, madhabahu ukaona sio sahihi, sasa sio hili. Okay, huyu anasema, amemjibu, anasema na wewe uwe na akili, usiwe kubwa jinga, kwani gari hazibadilishwe rangi. Yeye amezungumza hivyo. Anasema ndo basi tena, kashachukua nyota yako, iwe funzo kwa wengine wenye tamaa kama wewe. Huyu anasema hiyo gari bora ungeuza tu kuliko kulichoma. Okay, huyu anasema mshukuru Mungu amekupa hata hiyo neema ya ufunuo kwa hali ya kibinadamu sio rahisi. Huyu anasema acha utoto, kwa hiyo madhabahu unayosema ulishiriki hayakuwa sahihi, umekuja kuyagundua leo tena baada ya kutumia gari hilo kwa miaka yote hiyo. You are not serious, au sema umepata kagari kapya. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema wewe uliambiwa mapema kabisa, nakumbuka tena ulikuwa ukihojiwa Clouds na ukajibu wewe unamwamini yule nabii na umependa gari uliopewa kama zawadi. Huyu anasema mimi ningepeleka hata kwa mkuu wa kituo cha watoto yatima aendeshe kuliko kulichoma. Huyu anasema kisichokufaa wewe kwa nini umpe mwenzio? Huyu anasema ulijichanganya lo, ile madhabahu inabeba nyota za watu. Huyu anasema acha maigizo, utapigwa vibaya mno, Mungu hadhihakiwi. Okay, huyu anasema lazima tukusikie kwenye vyombo vya habari vikubwa hapa nchini kwa hiki ulichokifanya. Naamini umeshinda na shetani ameshindwa. Hakika utainuka zaidi na okay. Na pia tunapenda kusikia mengi kutoka kwako mtumishi. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema sasa kwa nini ulishiriki na kwa nini uchome? Si bora ungemrudishia. Kwa hiyo wewe ndio mtakatifu sana au umezingua kweli? Huyu anasema sasa we Gudi fanya hivi na zile milioni 6 ulizopewa wakati unapewa zawadi ya gari, choma na utumbo pia. Nitajua we ni mwamba kweli kweli. Umeelewa? Huyu anasema ni wachache sana wanaweza kushinda tamaa ya mali na ndio wenye nguvu ya kiimani. Hongera sana, Mungu azidi kukuonekania. Huyu anasema sasa gari linakosa gani? Okay, huyu anasema muwe mnasikiliza manabii wa kweli. Nabii Pascal alikuambia ukisikia kula chuma hicho utoi nyimbo umedorola, acheni tamaa jamani. Wanasema ungerudishwa, wanasema good boy. Wanasema alafu we kaka amna kitu kichwani, nilijua zimo. Okay, huyu anasema kuchoma gari is not only the way but you have to make covenant with your God na kumtumikia Mungu na kutubu kwa hilo. Kwa hiyo ndo hivyo, comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake. Wewe kwa nafasi yako tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.